Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nikianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mlezi na kumtakia rehma na amani zimwendee alipolazwa mtume wetu, nikimwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Ndugu zanguni katika Uislamu, bado tungali kwenye darsa letu lenye kuendelea, Taarifu al-anami bi ahami ahkami siyami, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga. Katika darsa lililotupitia tulipata kuzungurukia sharti zinazomwajibikia mwenye kufunga, tukawa tumezizungukia namna Allah ameweza kutuwezesha na kumaliza. Na siku hii ya leo insha Allah tutapenda kuingia arkanu saumi, nguzo za funga, nguzo za funga. Kabla ya kuendelea, kwanza tujiulize, tulipopita tulizungumza mambo ambayo ni wajibu, na leo tunazungumzia nguzo za funga. Nini maana ya nguzo? Tunaposema neno nguzo, yani ni kitu ambacho kinachokishika kingine kisianguki. Yani kitu hicho kikikosekana, kitu ambacho kilichoisegamia au kilichokisegamia kitu hicho kitakuwa hakina nguvu. Nyumba ina nguzo nne. Ikiwa kuta moja itakuwa imeondoka, basi nyumba hiyo itakuwa haina kazi. Kadhalika na nguzo, miongoni mwa nguzo moja katika saumu ikiondoka, basi wewe utakuwa hauna saumu ikiwa haukitekeleza ipasavyo. Na huku tulizungumzia wajibu. Tofauti baina ya wajibu na nguzo ni ipi? Wajibu ni jambo ambalo mtu analitenda kabla ya kuingia kwenye ibada hiyo ambayo ibada hiyo ndani yake kuna nguzo. Kisha nguzo ni vitendo ambavyo vinapatikana ndani ya ibada uko unaitenda. Hiyo ni jambo ambalo tulipenda kuliweka wazi. Mfano, kuwa Muislamu unawajibika uwe Muislamu kabla ya kufunga, unawajibika kuwa na akili sahihi kabla ya kufunga, unawajibika kuwa tahara kabla ya kufunga. Maana yake utakapoingia kwenye funga uwe tayari yale mambo yote ambayo ni ya wajibu tayari umeshapitia. Ama nguzo, na leo tutachukua nguzo za saumu, na nguzo ya kwanza ni an-niyya. An-niyya, tunaposema neno nia ni neno ambalo limejifasiri katika lugha ya Kiswahili, linafasiriwa hivyo hivyo nia. Nia, ndugu zangu wa Kiislamu, anatueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba innamal a'malu binniyati, kila kitendo ambacho Muislamu anachokitenda lazima kitendo hicho atalipwa kutokana na nia ambayo kaiweka. Ikiwa jambo lako umelitangulizia nia mbaya, basi nia yako kadhalika utalipwa kutokana na nia uliyoitanguliza. Na sharti au nguzo ya kwanza ya swaumu ni mtu kutia nia. Wala budda, haina budi kwa Muislamu an yakuna qabla alfajri min kulli lailati min layali shahri Ramadhani. Ni lazima nia hiyo inawekwa wakati gani? Nia hiyo ya kufunga mwezi wa Ramadhani au kufunga saumu ya Ramadhani inawekwa usiku kabla muda wa alfajiri haujafika au kabla alfajiri haijachomoza.
Ni lazima kuweka nia hiyo kila siku usiku wa mwezi mtukufu huyo wa Ramadhani. Na ni hukumu gani kwa mtu ambaye atakayefunga bila nia? Hadithi kutoka kwa Hafsa mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza, man lam yajmi' siyama qabla al-fajr fala siyami lah, yule ambaye atakaye funga pasina kuweka nia kabla ya alfajiri, huyo hana somo. Na masala ya nia, ndugu yangu wa Kiislamu, inawezekana mtu akaiweka nia wakati wa mwanzo wa Ramadhani, kama vile ulama wanasema wa mahalluha alqalbi, mahala pa nia ni moyoni. Nia haizungumzwi, nia haitamkwi, bali nia inatoka ndani ya moyo mwenyewe tu, ukijizungumzisha ndani ya roho ya kwamba kesho nitafunga. Kadhalika wayakfi an tanwi munzu awwal yaumi min ayami shahri Ramadan, na inawezekana ikatosheleza kwa mtu kuweka nia kunako siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya kwamba Allah akiniruzuku hai na afya njema, basi mimi nitafunga Ramadhani yote, na ikawa inatosha nia hiyo kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile tunasema kwamba nia kama vile hiyo kuna mahala inakuwa batil, inavunjika. Ili tena urejee katika saumu lazima uirenuvele, uijaddid, uiweke upya. Wakati gani? Ikiwa utatia nia ya kwamba mimi nitafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani wote kamili insha Allah, bahati mbaya au bahati nzuri ukapata safari, ukasafiri, kitendo kile cha kusafiri tayari kimeivunja ile nia ambayo wewe umesema kwamba utafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani wote kamili, kwa kuwa kule kusafiri kwako labda ukala mchana wa Ramadhani, tayari nia ya moja kwa moja imeshakatika. Lazima utakapoanza tena utajaddid nia yako. Au umetokewa na maradhi, katika siku zile za maradhi ukawa unakula, lazima kurejea katika saumu, lazima tena uirejeshe nia yako, uijaddid mara nyingine, uilete upya mara nyingine. Kwa mwanamke ambaye yuko hedhi au ambaye alipatwa na hedhi vile vile, na yeye katika siku zake zile ambazo kaziweka kwamba atafunga mwezi mtukufu kamili, lakini kwa bahati nzuri au mbaya akaingia kwenye siku zake, pindi ambapo atakapoanza tena kufunga lazima airenuvele nia yake au aijaddid nia yake au aiweke vipya nia yake kwa mara nyingine. Hayo ni masala mazima ya nia. Kadhalika tukumbushe, nia haitamkwi ya kwamba mtu anasema kwamba anamnuiza mtu kwamba kesho nitafunga saumu ya Ramadhani. Hapana, swala zima la kufunga liko ndani ya moyo wako, limefungamana ndani ya moyo wako mwenyewe tu, unajisemeza ndani ya moyo kwamba insha Allah kesho nitafunga. Na wakati ambao kabla ya alfajiri haijachomoza ndipo mtu unatia nia ya nini? Ya kuweza kufunga. Nguzo ya pili, baada ya kumaliza hiyo ya kwanza ya nia, nguzo ya pili al-imsaku anil mufattirati. Nguzo ya pili ni kujiziwia na kila chochote kile ambacho kinaweza kuvunja saumu yako au kuibatilisha saumu yako. Kama vile tulivyoweza kufahamisha kule mwanzo, kula, kunywa au kukutana na mke wako min tulu'i alfajri, kuanza muda wa kuchomoza kwa alfajiri, ila ghurubi shamsi, hadi jua litakapozama. Yani kitendo hichi cha kujiziwia na haya, kutokula, kunywa, Kutekeleza yale ambayo yatakayoweza kuvunja saumu yako ni nguzo miongoni mwa nguzo za saumu. Lazima ufanye hicho kitendo. Kile kitendo tu kinatosheleza kwamba umekamilisha nguzo ya nini? Ya saumu. Kabla ya kuendelea, itazame hali ya maswahaba ambapo Uislamu ulipofaradhisha saumu. Wao walikuwa hawaruhusiwi kula baada ya swala ya lishai. Usiku ukiingia hawaruhusiwi tena kula hadi pale ambapo itakapotimia siku ya kesho. Na kadhalika walikuwa hawaruhusiwi kuweza kukutana na wake zao. Haya yalikuwa ni mazito kwao, lakini katokea kwa baadhi ya masahaba wawili likawazidia kuwa zito hilo, wakatereza na kufikia kwenye kuyafanya hayo. Umoja akala usiku ule na mwingine akaweza kumwendea mke wake. Subhanallah, hawa ni masahaba walikuwa wa kweli, walienda kujishtaki kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wafanyeje, watubieje? Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazishusha aya akisema kwamba mumehalalishiwa kuweza kufanya nini? Kukutana na wake zenu usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mumehalalishiwa, wao ni vazi lenu na nyie ni vazi lao. Mwenyezi Mungu anafahamu kwamba mlikuwa mkipata tabu kwa hayo au kwa sheria hiyo ambayo alikuwa akiiweka, lakini kwa sasa amekusameheni na amekubali toba yenu kwa yale ambayo mlioyajutia, ikawa ni ruhusa toka hiyo. Na hii ndiyo ilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapolileta jambo, bali ujue kwamba kuna lile ambalo huenda linakuja likawa bora kuliko lile ambalo lililotangulia. Na ndiyo ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwalea masahaba zake hivyo, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia kwamba kulu washrabu, kuleni na mnywe. Hivi tena mambo ya kutokula au kutokunywa baada ya magharibi au lisha yamekwisha. Kuleni na mnywe, mmewekewa uwepesi na mmefaradhishiwa kufanya hivyo hadi pale ambapo Mungu akasema hadi pale ambapo uzi mweusi utaingia kuwa uzi mweupe, au Mwenyezi Mungu aliposema Subhanahu wa Ta'ala, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu, hadi pale ambapo mtakapobainikiwa uzi mweupe minal khaytil aswad, yani uzi mweusi ukatoka kunako weusi wake ukaingia kunako weupe. Kisha aya ikawa imeishia hapo. Sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaitwa Adi ibn Hatim, aliposikia aya hiyo akenda nyumbani kwake na kuchukua nyuzi mbili nyeusi na nyeupe, akaweka ndani ya mto wake au chini ya mto wake, kila mara akitazama kama uzi mweusi tayari umekuwa mweupe au mweupe umekuwa mweusi, hadi alfajiri ilipotoka. Alivyokwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam aya hii ikamalizika, Allah akimalizia akisema minal fajri thumma atimmu siyama ila laili. Ndiyo aya hii ikawa imemalizikia hapo, na Mtume akamfasiria sahaba wake akisema ya kwamba innama dhalika sawadu laili, hakika kilichokusudiwa pale kwenye uzi mweusi sio uzi mweusi, ni makusudio ya usiku. Wa bayadu annahari, na ule mweupe maana yake ni ule alfajiri, pindi ambapo inapotoka katika ule wakati wa alfajiri kunakuwa kaweupe weupe fulani. Ndio maana aliyokusudia hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ni nguzo mbili za saumu ambazo tulipata kuzitembelea. Nguzo ya kwanza, Muislamu unapasa kutia nia kwa kila siku au ukatia nia ya moja kwa moja mwanzoni mwa Ramadhani kwamba utafunga siku zote insha Allah, ikiwa hakuna dharura itakayotokea. Na nguzo ya pili, Ni kujiziwia na kila chochote kinachoweza kuibatilisha saumu yako mchana wa Ramadhani hadi ambapo jua litakapozama. Tutaendelea insha Allah kunako darsa zifuatazo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tukimwomba Allah atujalie afya njema, atujalie ikhlasi, atujalie kuweza kufikia kunako malengo. Allah awarehemu mashekh zetu, walimu zetu, wazazi wetu na Waislamu wote waliotangulia, na sote tuko hai. Mwenyezi Mungu atukinge na kila shari, misukosuko na balaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.